Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Wa ya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihi al-karim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Wapenzi waumini, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, tunakariri kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii ya kukutana fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, nyumba ambayo umepewa fursa kule kuingia ukakaa kwenye nyumba hii, tayari uko kwenye rehma zake Allah tabaraka wa taala. Kile unachokikimbilia nje duniani, basi ukiingia katika nyumba hii ndicho kimekungojea, kinakusubiri. Dunia hii tunakimbilia neema, tunakimbilia utulivu, upate furaha, lakini vyote hivyo viko mkononi kwa Allah tabarak wa taala. Na namuomba Allah tabarak wa taala ajalie kikao chetu hiki tuwe ni kwenye kufaidika na zile faida anazosema kiongozi wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ila akhiri layali wal ayyam, pale aliposema majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna, hawakusanyiki watu katika nyumba ndani ya nyumba ya Allah wakakaa, malengo ya kukusanyika ndani ya nyumba hiyo, kikao hiko, wanakisoma kitabu cha Allah na kufundishana, wanazisoma aya za Qur'an na kuelezana na kufasiriana na kufahamishana, yatadarasuna, illa hafathumul malaika, isipokuwa watu hao Allah pindi wao wamekaa na malaika wamewazunguka. Malaika kwa kawaida unapomaliza kusali ukabaki waleta adhkari au kama kikao kama hiki cha dhikri, yani ukabaki kwenye kikao chako usitoke mapema, kwa muda ule uliomaliza kuswali mpaka utakapotoka, kuna malaika wa kazi yao wakisema Allahumma ighfir lahu warham, e Mola msamehe huyu mja wako, e Mola mmiminie rehema zako huyu mja wako. Subhanallah. Hivi Umekosa nini katika kikao ambacho unaombewa dua na malaika? Sisi twatamani kuombea na dua, sisi wamuona mwenza, bwana usinisahau kwa dua. Na yule unayemwambia usinisahau kwa dua ana sifa za binadamu kwamba ima waza kuwa ni mpatiaji au ni mkoseaji, ima waza kuwa ni mwema au ni mbaya. Lakini malaika hana sifa hiyo. Malaika ni kiraman katibin. Malaika katika sifa yake la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma. Kwa hivyo una hakika dua ya malaika ni safi, au kuna mtu anashaka? Na kuna mtu anashaka na dua ya malaika? Una imani dua ya malaika ni safi, kwa sababu malaika umbile lake ni utiifu tu. Sasa unapokaa kwenye vikao hivi, wewe unaokota mambo mawili. Kwanza, malaika dua ya kwanza wanakuombea msamaha. Na subhanallah, nini jambo zuri kama mtu kuupata msamaha wa Allah? Nini jambo zuri kama mwanadamu kuingia katika maisha ambayo maisha hayo ataupata msamaha wa Allah? Maisha hayo unayapata kwa dua za malaika wanakuombea msamaha. Katika neema ya mwanadamu ni kule kwamba akijijua yeye yuko duniani, lakini maisha yake yanaongozwa na ya walio mbinguni. Sasa wewe uko hapa ardhini, lakini malaika wa mbinguni ndio wako hapa wanakuombea msamaha, kisa umekaa wasikiliza maneno ya Allah tabarak wa taala. Kinyume na mwenzako amekaa nje, ametoka hapa amekaa nje kama ulivyokaa wewe. Pengine wewe ulipokaa ni pazuri kumshinda yeye, lakini yule pale nje la hasara, pengine naweza kupata dhambi. Manake akamzungumza mtu, akasema maneno ya kukera mtu, akasema maneno mabaya, likawa lile lengo la saumu halipo kitabia. Fa idha kana yaumu saumi ahadikum fala yarfuth wala yafsukh wala yaskhab wa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, anapokuwa mtu yuko kwenye siku ya saumu ya funga yake, mambo matatu hayakimbie. Kama umefunga kweli, umefunga saumu, maanake kuna kufunga aina mbili. Kuna watu wanafunga saumu hii kumridhisha Allah, ukajikataza na mambo fulani kwa ajili ya Allah. Kuna na kufunga magoli, tumeelewana? Umefunga magoli tu wahesabu ngapi leo? 10. Leo ngapi? 11. Wewe piga magoli tu, si malengo ya kufunga magoli, tumeelewana? Funga ya saum ambayo Allah ameipa sifa, asema illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi. Ile saumu ya Allah, kama umefunga saumu ya Allah lazima ujikinge na ujitenge na mambo fulani. Moja ni haya mambo matatu: fala yarfuth, usiongee maneno ya kipumbavu, machafu, mabaya, chunga ulimi wako. Wala yafsuk, wala asifanye vitendo vibaya. Wala yaskhab, wala hata asifanye nini, asipayuke payuke kupiga makelele watu wasema ah, mbona mkali huyo? Ambia chuma kimefunga hicho, kimefunga magoli. Tumeelewana? Hajafunga nini? Saumu. Angefunga saumu angekuwa na adabu, kwa sababu saumu inamfundisha mtu awe ni katika ibadur rahman. Na sifa moja ya kwanza ya ibadur rahman ni sifa gani? Allah tabarak wa taala asema alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam.
Allah ametaja katika Quran ndani ya Suratul Furqan, ametaja sifa za waja wa Allah, wale vipenzi vya Allah, kuna sifa zao zimetajwa. Yatakikana ujiulize, kujiuliza kwamba je, mimi nipo katika sifa hizi? Allah amekubali kwamba mimi ni mtumwa wake? Sifa ya kwanza aliyoitaja, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Wale waja wa Allah ni wale ambao wanatembea katika ardhi hii kwa utulivu, hawana kero na mtu, hawasumbui mtu, hawatatizi mtu, hawaudhi mtu. Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea katika ardhi hii na sifa ya unyenyekevu, ni wanyenyekevu katika ardhi hii. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Na hata wale wapumbavu wajinga wakianza kuwakorofisha, wao wajua lengo lao, huyu ataka kuniharibia sifa, mimi ni katika vipenzi vya Allah. Kwa hivyo anapomkorofisha yeye anamwambia qalu salama, amani iwe juu yako, ndio jibu lake. Harudishi. Akiambia moja aregesha mangapi? Matatu. Hii si sifa ya mja wa Allah. Ibadur Rahman, hata yule anayemkera yeye akiwa hawezi kumwambia zuri, basi hamrudishile. Angalia Ibadur Rahman, chukua mfano, hakuna mtu mkubwa katika dunia kama mtawala, mtawala wa nchi. Je, mtawala wa umma wa dini ambaye ni mtawala wa Waislamu kiasi Uislamu ulipoenea, si nchi moja. Mmoja Umar ibn Abdul Aziz ni amiri katika umara watano huyu baada ya makhalifa wanne. Umar siku moja ameingia msikitini jioni, Umar ibn Abdul Aziz, kuna bwana mmoja amelala misikiti. Wakati huo fikiria karne 14 zilizopita, hakukuwa na teknolojia kama hii. Bila shaka ikifika jioni msikiti unagiza. Katika kutembea, kuna bwana amelala, akamkunguana mguu wake akamgusa. Yule bwana akainuka kwa vishindo. Umar afuatana na walinzi wake, akamwambia amajununun ant, we kichaa nini wewe? Anamwambia kiongozi wa Waislamu wote ulimwenguni wakati huo, we kichaa nini wewe? Akamwambia la, ana Umar ibn Abdul Aziz, hapana, mimi si kichaa, mimi ni yule kiongozi wako. Tumeelewana? Pole boss, mimi sio kichaa, mimi ni yule kiongozi wako Umar ibn Abdul Aziz. Yule askari akaja vishindo, madha turida, shatamak, amekutusi huyo. Akamwambia la, saalani al anta majnun, hajanitusi, ameniuliza tu, a anta majnun, we kichaa? Namwambia mimi si kichaa. Ingekuwa wewe ingekuwaje? Shamswaga ubao eh? Kula kibao mpaka amezimia. Lakini Umar anambia achana naye, unataka kufanyaje? Huyu hakutusi. Hajanitusi, ameniuliza swali. Kichaa jibu lake si kichaa, kwisha. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu. Sasa hizi ibada zinakuja kutuweka karibu na Allah, tuwe waja wa Allah. Kwa kuwa ibada kazi yake ni kutufanya tuwe waja wa Allah. Sifa moja ya Ibadur Rahman, yamshuna ala al-ardi hauna, ni mtu mnyenyekevu. Kwa kuwa ni mnyenyekevu, hakuna kutusi kama umefunga, hakuna kusema, kufanya kitendo, kusema maneno yeyote mabaya kama umefunga, hakuna kufanya kitendo chochote kibaya kama umefunga, hakuna hata kupayuka na makelele eh? Kama ni sokoni watu wote wakusikiliza wewe tu, Mbona mkali huyu? Ambia amefunga huyo jamaa leo. Hapana, saumu hiyo. Hiyo sio saumu, hiyo sio saumu. Saumu yataka uwe mtulivu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaendelea kutoa sifa ya mfungaji, insabahu ahadun au shatama, ikatokea mtu kumtusi, wewe umetulia makini mnyenyekevu, lakini akaja mtu akakutukana, au katalahu, akataka kupigana na wewe, nini ufanye kama umefunga? Falyakul inni saim, neno moja tu, mwambie samahani bosi, nimefunga, sitaki kuharibu saumu yangu. Utaona kwamba hii saumu ina siri. Lisaum asrar, saumu ina siri. Siri kubwa ya saumu ni kukufanya wewe uwe mja wa Allah, kwa sababu saumu ni ya Allah. Sasa anapotaka wewe ufunge, ni wewe uwe mja wake, ni wewe uwe mja wake. Na ndio wanavyoni wetu wa malezi wakatuelezea katika ibada hii ya saum kuna siri kadhaa ambazo ni lazima mumin ajue. Kwa nini mbona nimelazimishwa kufunga? Mumin hatakikani afanye vitu bila ya kujua. Yatakikana ujue unachokifanya, kwa sababu ukikosa, na kama hujui uliza, kwa sababu ukikosa kujua na hukuuliza utapata hasara katika unachokifanya. Ukikosa kujua na hukuuliza, basi utapata hasara katika kile unachokifanya. Wasema kuna meli moja ilikuwa ya kutembeza watu baharini, ikatangaza ofa kwamba imepunguza tikiti ya kwenda kutembea baharini wiki mzima, siku 10 unatembezwa baharini, unaenda kisiwa hiki, ukipelekwa kisiwa hiki, unapelekwa kisiwa hiki. Kwa hivyo mtu ambaye amefanya kazi zake amechoka, ataka kujipumzisha, anaenda analipia na anaingia kwenye meli siku 10. Kuna bwana mmoja akasema, pesa kidogo hivi imetangazwa 500, dola 500, nitaenda na mimi kutembea siku 10. Alipokwenda pale, si msomi, hakuweza kusoma katika lile dirisha la tiketi, lakini pia hakuuliza. Alipokwenda akitoa 500, kumbe amesimama dirisha la 1500, sio la wale watu wa 500. 500 ni ya mwisho, kama vile ndege, si ndio? Kuna business, kuna na wale wa economy, si ndio? Chunga hela. Alipotoa ile 500 akamwambia mzee ni 1500. Lakini akaona ile safu ya pale ni watu wenye hela watupu wamesimama, akasema itakuwa aibu kwamba mimi watu wote wanione mmeunga foleni alafu nishindwe kulipa, ataona huyu mzee kichaa nini, kwani alikuwa haja kufanya nini hapo? Akaamua atoe 1500, potelea mbali, leo siku moja ninaumia, Kutojua ndio kujua, Akatoa. Aliporudi nyumbani akasema, da, tiketi peke yake ni 1500. Je, chakula cha huko melini kitawezekana? Alitengeneza mwanaume kachiri, katengeneza miogo ile akakaanga, akakausha, tia kwenye mifuko, asema nitapiga miogo hii mpaka nirudi, kula kachiri mpaka arudi. Manake itakuwa gharama yake chakula. Kama tiketi ni $1,500, chakula chake lunch yake itakuwa ngapi? Dina yake itakuwa ngapi? Si aweze. Akatengeza vyakula vyake vya nyumbani, makokoto kokoto yale na makachiri na nini, ambao akizibeba atazipiga siku 10. Safari ya matembezi ikaendelea, mwanaume piga Miogo mpaka ikuwa sura zake, eh? Hakuna mabadiliko. Ilipofika siku ya 10 akasema kuna challenge moja itanikabili. Nini? Nikirudi kule marafiki zangu wataniuliza, haya kule mlikuwa mwala nini kwenye meli? Mwala nini? Sasa mimi nitakuwa sijui, wataniona hata sikusafiri kamwe, labda nilikuwa na malaria nyumbani. Kwa hivyo mimi siku ya 10 potelea mbali, nitakwenda piga lunch vizuri na dina nitapiga usiku, au nitakwenda piga dina ndio nile vizuri, najua dina ndio kinakuwa pige sea product, vyakula vya baharini, mapweza, manini, mangisi, prawns, nini, lobsters. Mwanaume akatandika vizuri. Alipomaliza kesho anarudi, akenda kulipa. Yule mwenye keshia akamshangaa, akamwambia, wewe uko kwenye hii meli? Mwambia ndio. Basi tumefikiri labda uligairi safari, wewe umelipia chakula cha siku 10 bwana. Hii 1500 ni ya kila kitu, chakula, entertainment, we vitu vyote ulikopige free, tumbo lako. Huyu jamani ameumia kuumia huyu, eh? Kaumia sana, si ndio? Mwanaume kijasho kinamtoka bila joto, eh? Baharini pepo, lakini usiku na jasho la mtoka. Yani mimi ninajiumiza, kumbe ile hela yangu imeenda bure. Basi tulifikiri uligairi safari, manake kila tukiangalia listi hapa hatukuwa ni wewe katika watu wanaokula chakula, wamelipia chakula. Jamani, kila mfanya huyu akashindwa kupata hizi neema za siku 10 ni nini? Ni kutojua, na akashindwa kufanya nini? Kuuliza. Fasalu ahla dhikri in kuntum, usilolijua uliza. Hii ni aya moja katika aya ambayo ni miujiza imeshinda katika ulimwengu. Mustashrik mmoja katika watu ambao mustashrik ni wale wanaosoma Uislamu lakini hawaamini, yeye si Muislamu, anaisoma mfano sira ya Mtume vizuri, lengo ataka kumtia kasoro Rasulullah. Anaisoma Qur'ani vizuri, lengo ataka apate mahali kuna kosa. Sasa huyu alimsikia mwanachuoni akisema, akifasiri aya ma farratna fil kitabi min shay, katika hii Qur'ani hatujaacha chochote, kila ambacho unakiona kwamba kina faida ulimwenguni, ni somo katika maisha yako, kipo ndani ya Qur'ani. Akasema amekwisha huyu mwanachuoni, mfasiri mkubwa yule, uko kwenye idhaa na tafsiri. Akainua simu, ajua ulimwengu wote utakuwa wamsikiliza pale. Akamwambia, shekhe, nina swali. Uliza. Amwambia, umesoma aya ya Qur'ani inasema hatujaacha kitu katika Qur'ani. Ndiyo. Nakuuliza, bandali moja ya unga wa ngano inatoa mikate mingapi? Mtolee kwenye Qur'ani. Tumeelewana? Bandali moja ya unga ina mifuko 12 ile, si ndio? Labda kila mfuko una kilo 2. Sasa hizo kilo 24 zinatoa mikate mingapi? Yule naye yuko kwenye dhaa, kila kitu wazi, kiko live. Akachukua simu akapiga bakery fulani, kiwanda cha kutengeneza mikate. Akauliza, bandali moja ya unga ngano inatoa mikate mingapi? Akaambiwa mikate kadhaa. Jamaa sikiliza. Akamrudia akamwambia inatoa mikate kadhaa. Akamwambia hujatoa kwenye Qur'ani, umeuliza bakery, wewe umesema Qur'ani yasema hatukuacha kitu. Akamwambia Qur'ani ndio ilionipa mfumo, fasalu ahla dhikri in kuntum. Qur'ani ndio ilionielekeza kwamba msilojijua waulizeni wanao. Lau sikufuata system ya Qur'ani singeweza kujibu, lakini Qur'ani ndio imenipa mwelekezo nikakujibu. Kwa hivyo ni dharura kwa mumin kuwa na kikao kama hiki cha elimu. Ni kikao muhimu katika maisha yako. Subhanallah, ungekuwa umeamua kwenda kujifunza kazi yoyote, labda hukuwa dereva udogoni, sasa Umekuwa na mpango wa kuwa na gari, sitaki kuwa na kuandika dereva, najifunza mwenyewe, nataka nipeleke mwenyewe. Hatua ya kwanza ya kupeleka gari utafanya nini? Utajifunza, au sio? Utakwenda sehemu ya kufanya nini? Ya kujifunza. Huwezi tu ukaingia, Utagonga wewe gari, utaliharibu na wewe utaondoka, uliache ulimwenguni, utakufa mapema, si ndio? Utagonga. Lakini hatua ya kwanza utajifunza. Kwa nini ujifunze? Kwa sababu ukijifunza ndio utakuwa na elimu na maarifa ya kukifanya kile kitu vizuri. Basi kama vitu vya dunia mpaka ujifunze namna ya kutumia simu, mpaka ujifunze. Je, namna ya kwenda na saumu yako, namna ya kuishi na swala yako, namna ya kuishi na zaka yako, namna ya kuishi na haji yako, namna ya kuishi na tauhidi yako, namna ya kuishi na akhlaki zako na miamala yako. Ni lazima ujitahidi upate vikao kama hivi. Usividharau vikao kama hivi. Ni vikao muhimu sana katika maisha yako, licha kwamba zina faida ya kuwa kuna neema fulani inakuja kutoka mbinguni. Wewe maskani yako ni watu wale wale wa ardhini, watu wenye maneno yale yale ambayo la yusminu wala yughni min juu, maneno yao hayafidishi chochote. Lakini kikao hiki kinakuletea watu wa maskani hii ni wengine, ni viumbe wanaotoka mbinguni, malaika wanakuzunguka wakikuombea maghfira na rahma. Kwenye vikao hivi pia Allah tabarak wa taala asema tunawamiminia rahma. Hapa ulipo unazibeba rehma za Allah tabarak wa taala. Na nani ambaye hataki rehma yake Allah? Nani atakayeishi vizuri kuliko yule anayeogolea kwenye rehma ya Allah? Isitoshe, katika kikao hiki Allah anakupa zawadi nyingine ambayo ulimwengu mzima unaitafuta zawadi hiyo, as-sakina, utulivu wa nafsi. Unatafuta utulivu wa nafsi. Unayemwona yuenda mbio baada alfajiri au baada almaghrib, masaa mawili enda mbio. Kuna watu utaona peke yao wakimbizwa, wala hakuna anayemkimbiza, si ndio? Apiga karibu kilomita 5 mwanaume, kijasho cha mtoka. Muulize yule atafuta nini? Manake zile mbio hakuna dhahabu mahali aenda kuifuata. Akimbia hakuna kitu anaenda kukichukua, wala nyuma hakuna mtu anayemfukuza. Sasa akimbizwa na nini? Atafuta utulivu wa nafsi, ndio inamtengezea. Bwana, ukiwa na zoezi zuri bwana wewe, wewe bwana utaishi huko, Wajua fitness ni muhimu, imemwingia sasa, ateseka, anapiga futari yake alafu anaitoa yote, lakini anapata nini? Utulivu wa nafsi. Hiyo ndio utulivu wake, pamoja anaumia. Tuko pamoja? Anayetafuta mali halali, mahesabu tu, akwambia kazi tu, si ndio? Kazi tu, baada ya kazi tu nini? Kwa sababu ya kukusanya kusanya tu, ndio raha yake, ajikute leo nimefunga hesabu ngapi, leo nimepata ngapi. Atafuta utulivu wa nafsi. Lakini nafsi mbio zote hizo inakuwa utulivu ni nusu nusu. Utulivu wa kamili wa nafsi, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Pale unapokaa kwenye dhikri ya Allah, unayasikia maneno ya Allah, yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna wa unzilat alayhimus sakina. Allah sema pale ndio wanapewa hii madini safi ya nafsi. Utulivu unakuja unapoyasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Wa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Inaposomwa Qur'ani Isikilizeni na muwe watulivu, muache fikra zote, muisikilize Qur'ani ili mpate nini? Kurehemewa. Vikao kama hivi ndiyo faida yake katika maisha. Sasa katika elimu tunayoipata kwenye kufunga kwetu, elimu kubwa ni kwamba saumu inakuja kukuweka karibu na nani? Na Allah. Saumu ni ya Allah. Sisemi ibada nyingine si za Allah, hapana. Lakini saumu, Allah asema as-saumu li wa ana ajzi bi.
Unahisi kuna joto hapo chini kuna feni.
Tosha. Allah asema hii saumu ni yangu, haina maana swala sio yake. Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Allah, swala ni yake, haji ni yake. Walillahi ala nnasi hijjul bait, ibada zote ni za Allah. Lakini unaposema hawa ni majirani zangu, hawa wote, hawa shekh, hawa wote majirani, lakini huyu jirani yangu kweli kweli, ina maana ujirani pale umefanya nini? Umenoga, si ndio? Pale ujirani ndio wenyewe. Wale ni majirani kwa nyumba tu, mko karibu, lakini yule ni mjirani msitiri wako ambao mko na yeye, yeye wewe, wewe yeye. Yule lazima atasema huyu ndiye jirani yangu. Ukisema huyu ndiye jirani yangu, haina mwingine, sio majirani zako, lakini yule amepewa hususia. Kuna mambo maalum na Allah kayaweka mambo maalum katika saumu. La kwanza, kwa nini Allah akatuambia illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi? Ni kwamba saumu ndiyo ibada ya siri. Katika neema ulionayo, chukua hii ili kuanzia tarehe ya leo hii saumu usibebe kama ulivyofunga hizo siku 10. Badilika kwa maneno haya ya leo. Ya kwanza, chukulia kwamba hii ibada ya saumu ndiyo ibada ya siri kuliko ibada nyingine. Ukiswali, swala ni ibada ambayo unaonekana na watu, si ndio? Waweza kuwa umekuja kusali hapa, kumbe umekuja kumla timing bwana mmoja hapa. Sasa jamaa nasikia utoa gallah yule, kuna bahasha yule. Waswali msikiti gani? Ah, sijui Masjidi Nur, sijui. Nitakwenda kusali pale. Kumbe wewe swala yako si kwa ajili ya Allah. Umekuja kuswali, una mtu unamngojea, akimaliza kuswali bila kumpata msikitini yule humpati tena. Kwa hivyo itakuwa swala yako pale. Kuna watu uswali hata kwa ajili ya watu tu waone, lakini somo ni ibada unaifanya kwa ajili ya Allah. Wewe nyumbani kwako waweza kula na mtu asijue, au sio? Na waweza ukaingia nyumbani ukala, nani atakujua ukitoka? Ukitoka umetoka ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka aljanna. Jamaa sema la, chuma kimefunga hiki, sikia kinavyopiga wirdi uradi huo. Kumbe ule uradi apiga kwa nguvu kwa sababu ameshiba. Wewe wasema apiga dhikri kwa nguvu kwa ajili ni somo imemtuma, kumbe shibe ndio lina nguvu ya kupiga shahada. Waweza wewe uko nyumbani kwako na kila kitu, yale uliyoyakatazwa yako ndani ya nyumba. Umekatazwa mchana usilale na mkeo, mwaweza funga mlango yenu na mkafanya lolote, nani atajua? Kuna mtu atajua? Hakuna. Waweza kuingia frijini ukatoa maji baridi ukanywa na ukatoka, hakuna atakayejua. Sasa saumu ndiyo ibada ambayo imemjenga mtu kufanya kwa ajili ya nani? Allah, muraqabatullah, kitu kinachokufanya pekee uache zile neema ulizonazo mwenyewe ni kwa ajili ya kumridhisha Allah peke yake. Ndio Allah akasema illa sawm fa innahu Li. Sasa kuna somo gani hapa? Ikiwa unafanya kwa ajili ya kumridhisha Allah, somo lililoko ni kwamba kama naacha vya halali yangu kwa ajili nimekatazwa na Allah, kwa nini nisiache haramu kwa ajili nimekatazwa na nani? Allah. Umeacha kunywa, kula na kunywa ambao ni halali kula na kunywa, lakini mchana wa Ramadhani Allah anakuambia usile mchana, huli. Kusengenya je, ni halali ni haramu? Na kusengenya ni haramu, si ndio? Kusema urongo ni haramu, kutusi mtu haramu, si ndio? Kuchonganisha watu, kugombanisha watu haramu. Sasa ikiwa ya halali umeacha kwa sababu Allah akwambia subiri, basi somo ikufundishe kwamba kuyaacha yanayomkasirisha Allah ni muhimu zaidi katika maisha. Uwe na uwezo wa kuacha kila alilokukataza nani? Allah tabaraka wa taala. La kusikitisha, wengi tuko tayari kufunga na njaa na kiu, ikifika jioni tuanza na yale yanayomkasirisha Allah. Kile kikao cha kufungua mwadhini, ile iftari ile inakaribishwa na haramu. Manake mnangojea dakika 5. Zile dakika 5 kulikuwa kuna jambo muhimu kufanya. Nani ataniambia? Naam, Shekhe mseme mwanafunzi wangu. Dua, asante. Wewe mwalimu wangu sasa sikupi zawadi. Tumeelewana? Zile dakika 2-3 za kufungua mwadhini, zile ni dakika muhimu sana katika maisha, siku 30 au 29 ulizonazo. Katika mfungaji dua yake inakubaliwa, lakini katika dua iliyosisitizwa kukubaliwa mwenye kufunga ni pale wakati anataka kufanya nini? Kufungua. Wakati ule wewe sema na Allah, una mambo mengi unayahitaji, au hakuna mwenye haja katika dunia yetu hii? Kila mmoja ana mambo yake anahitaji, si ndio? Kila mmoja kuna mambo yanamsumbua katika akili. Kile ndio kipindi. Usianze kusema lete tende. Allah tende shakuletea iko hapo. Mwambie Allah, nipe kitu hiki ulichokikosa unachokihitaji. Ni wakati mshukuru Allah, sema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Anza dua zako, matatizo ulionayo sema na Allah kipindi kile. Adhan, itikia adhan. Baada ya adhan unaleta dhikri ya adhan. Kwani ukisema Allahumma rabba hadhi dawati tama na huku wala ni ngumu? Mbona unasengenya na huku wala? Si ndio? Maneno ulimi si huo huo na mdomo. Kama vile unakuwa wala na huku mwasengenya, huku wapiga stori za urongo, hivyo hivyo wewe piga tende zako na huku unamuomba nani? Allah tabaraka wa taala. Kipindi muhimu sana. Hebu jaribu kuanzia tarehe ya leo mpaka Ramadhani. Mwanachuoni mmoja asema kwa miaka 20 sijawahi kuomba jambo wakati wa kufuturu ila nimejibiwa. Kila mwaka yale mambo ninayoomba wakati wa futari Allah ananijibu. Jamani, Allah yuko karibu na wewe. Ukaumwa, ukaambiwa ugonjwa huu mpaka umuone specialist mwenye kutibu maradhi haya, ushapata tabu wewe. Lazima ukusanye hela, lazima usafiri, pengine waambie uko Dar es Salaam, mwingine awaambie ugonjwa huu ukitaka kumalizika South Africa, madaktari wazuri India. Lakini mbele ya Allah, Allah unamwendea kwa nia yako na ulimi wako. Fauqa saba, Allah ala al-arshi istawa, yuko juu ya mbingu saba, lakini sauti yako ile ndogo ya unyenyekevu inamfikia Allah hapo kwa hapo.
Sema naye, usipoteze chansi ya dua. Hii ni nafasi ya bure ya kuonana, na si kuonana na kiumbe ambaye labda mambo yake hayako kamili, ni kuonana na Allah tabaraka wa taala. Ni appointment ambayo haina shaka, ukiiweka ishatimia, ni fursa. Allah tabarak wa taala kajalia saumu ni yake na akasema mimi ndiye mwenye kuilipa. Lakini la pili katika siri ya saumu, mbona Allah akasema as-saumu li, ni kwamba malipo ya saumu yanatofautiana na ibada nyingine. Allah amejalia kila ibada ina malipo yake. Ukifanya hivi utapata hiki, ukifanya hivi utapata hiki. Lakini saumu Allah subhanahu wa ta'ala asema illa saum fa ana fa illa saum, isipokuwa saumu li wa ana fa innahu li wa ana ajzibi, ni yangu, madamu ni yangu mimi ndio ninajua nitakulipa nini. Ni siri yake Allah. Hata kwenye zile siku ya Kiyama hasanati zako za saumu, za swala, za nini, ile ya saumu haijulikani fungu lake ni milioni ngapi. Kuna ibada tatu Allah hajasema kiwango chake, na ibada hizi pigana nazo sana, uwe nazo, zitakubusti siku ya Kiyama, manake malipo yake hakuna mizani ya kupima. Allah hajasema hiki ukifanya ibada hii kiasi hiki mizani yake utalipwa, hakuna. Ya kwanza ni hii ibada ya saumu. Ilinde saumu yako, funga vizuri, itumie saumu vizuri, kwa sababu itakubusti sana siku ya Kiyama. Wajua kuna watu siku ya Kiyama watakujavamia hasanati zetu. Hapa duniani kuna majambazi, ndio waweza kusanya mali yako akaja akafanya nini? Akakuvamia akachukua, si ndio? Na siku ya Kiyama hawaitwi majambazi, lakini wao pia watakuvamia hasanati zako. Watu gani? Watu uliowakosea, uliwasengenya, uliwapiga, uliwatukana. Siku ya Kiyama utawalipa kwa hasanati zako. Asema ya Allah, huyu siku moja amenidhalilisha mbele za watu bwana, akanifanyaje, akanisema hivi vibaya hivi na hivi. Aambiwa chukua thawabu zake, hasanati za swala hizo. Mwingine asema kumbe mshuko uko pale Asema ubwete kule Mombasa hapa mna ubwete hapa. Asema hata mimi Allah huyu siku moja alinipiga kibao huyu, chukua hizo zaka, thawabu za zaka. Ukishtuka ushafanya nini? Lakini ibada za saumu hakuna atakayezinyakua, maanake ziko mkononi kwa nani? Allah. Illa saum fa innahu li wa ana ajzibi. Baadhi ya wanavyuoni wasema hasanati zote zimefungamanishwa na haki za watu duniani, isipokuwa saumu haijulikani iko kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ilinde vizuri saumu yako. Ukifunga kuwa mtu mzuri, penda kufanya kheri, ipalilie. Wewe ukipanda mti unaupenda utafanya nini? Utapalilia, utaweka maji, si ndio? Fanya hivyo katika somo. Soma Qur'ani sana, swali sana, toa sadaka sana, ndio unaofanya mti wako wa saumu uzidi na ulinde. Utatengeneza fensi wanyama wasije kula ule mti. Na wewe tengeneza fensi yako, usisengenye, usitusi mtu, usiseme urongo. Tumelana haya yote kwa sababu hii ni ibada iliyoko kwa Allah, ni ibada ya siri. Malipo yake vile vile ni ya siri, anayejua ni nani? Allah. Hakuna mtu atakaweza kukuchukulia ibada. Ibada ya pili ni ibada ya kusubiri, kuwa na subra, as-sabr. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanalipwa wenye kusubiri bila ya hisabu. Malipo ya subra ni makubwa sana. Usiseme hakuna kusema fasbir sabran. Subira mzuri ni ile ambayo haina kulalamika. Nasubiri lakini Ushaiharibu subra yako. Tumeelewana? Subiri vizuri, usinywe maziwa alafu kati ya chumvi. Atakunyweka kweli maziwa? Maziwa hayataki chumvi, si ndio? Kwa hivyo subra haitaki mdomo, haitaki kulalamika, haitaki kujuta. Madamu wasema nasubiri kwa ajili ya Allah, umia ndani na huku kwenye mdomo wako sema alhamdulillah. Tumeelewana? Malipo ya subra hayana kipimo, anayejua ni nani? Allah. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ya tatu katika malipo ambayo hayana kipimo isipokuwa anajua yeye Allah ni al-afu wasaf, kusamehe. Aliyekudhulumu alafu ukamuona kwamba ni mjinga tu huyu, angekuwa na akili asingenifanyia hivi. Yeye amekudhulumu, akikuona anakuonea haya, na ukamwita salamu alaikum Sheikh, vipi hali, Ramadhani mubarak bwana. Sisi ndugu bwana, ni ubinadamu tu ule. Mimi we ndugu yangu shekhe, sote twasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dunia hii twapita tu, kulluna rahilun, tunaondoka, tusikunjiane uso. Kama wewe ndiye ulomfanyia kosa na hali yeye alikukosea wewe, malipo yako hayajulikani ukubwa wake isipokuwa nani? Allah. Mambo mangapi mmesema? Matatu. La kwanza, la pili, la tatu, kusamehe. Wala usiseme lakini alivyonifanya. Hapana, kila ukiwa msamaha ni wa uchungu zaidi, na malipo yake mbele ya Allah yanakuwa makubwa zaidi. Hakuna mtu aliyepata tabu tena adhulumiwa kwa ajili ya Allah. Nani aliyedhulumiwa kwa ajili ya Allah katika umma huu ambao si swahaba si mtume? Ni nani amedhulumiwa katika kuitetea msingi wa dini hii? Na si mtume wala si sahaba. Ahsant, barakallahu fik, jazakallahu khair, akramakallah. Ahmad bin Hanbal ni katika watu waliodhulumiwa kwa kuitetea Qur'an. Kiongozi mmoja, mtawala mmoja alikuja kulazimisha watu wakubali kuwa Qur'ani si maneno ya Allah, bali ni kiumbe kama viumbe wengine wa nani? Wa Allah. Ahmad bin Hanbal wakati huo ndiye mwanachuoni wa juu katika wanavyoni walioko ulimwenguni. Alipoulizwa Ahmad bin Hanbal akasema, la, alquranu kitabullah, Qurani ni kitabu cha nani? Kalamullah, ni maneno ya Allah. Akapewa habari huyu kiongozi wa nchi kwamba Ahmad bin Hanbal anapinga maneno yako, anasema Qurani ni maneno ya Allah, si kiumbe. Apinga maneno yangu. Akaambiwa yeye, mleteni. Askari wakamleta. Wasemaje Imam Ahmad? Akasema Alquran kalamullah, Qurani ni maneno ya Allah. Peleka ndani. Alipata adhabu kubwa Ahmad bin Hanbal. Ilikuwa kinachompunguzia adhabu ni kuzimia. Anapigwa mijeledi, viboko, mpaka anafanya nini? Anazimia. Akipata fahamu inaanza. Askari wanaingia kwa shifti, wakichoka hawa wanaingia hawa, kazi yao piga tu. Imamu Ahmad hakurudi nyuma. Subhanallah. Kuna maneno kwanza Imamu Ahmad asema katika ulimwengu huu, asema katika watu ninawaombea kila nikimkumbuka ninamwombea dua, jambazi sugu. Kuna jambazi moja lilikuwa jela kule, jambazi sugu, lafungwa likifungwa lafungwa mpaka amehukumiwa milele ndani maisha. Asema huyu jambazi alivyoniona mimi ninavyopigwa mpaka nazimia, Nikiamka. Angalia, mtu kwa kusema Qur'ani ni maneno ya Allah amewekwa pamoja na wale wafungwa sugu. Wajua wale wafungwa wa maisha ni adhabu katika jela. Wale wafungwa maisha tayari ni adhabu, wanaadhibu wafungwa katika jela. Manake yule ashakata tamaa, mimi ni maisha yangu ni hapa. Kwa hivyo na yeye hasira zake na unyama wake huwatumia wale wanaowekwa naye. Sasa hupelekwi pale mpaka uwe na wewe una kosa kubwa. Kosa la Imamu Ahmad nini? Amesema Al-Qur'anu kalamullah. Lile jifungwa lile sugu, jambazi sugu, akamkaribia Imamu Ahmad akamwambia, hapo hapo, mimi niko kwenye batili, kwenye dhulma, na nina msimamo huo huo wa kuiba mpaka kufa. Wewe uko kwenye haki, usiondoke hapo. Kama mimi nimekuwa mwanaume, wewe kuwa mwanaume mara ngapi? Tumeelewana? Imam Ahmad asema namuombea msamaha huyu kwa Allah, alinisaidia, alinipa support eh? Yaani mpaka ule jambazi sugu amsikitikie Imamu Ahmad, akaona kweli huyu aenda peponi. Kaambia mzee, usiipoteze pepo yako hapo hapo. Sisi wengine hula viboko kwa ajili ya wizi, wewe ukila viboko kwa ajili ya Qurani, kanyagia hapo. Sasa alipotoka Imamu Ahmad, amefika wakati anaumwa, hawezi kuondoka kitandani. Mmoja katika askari waliokuwa wakimpiga viboko akaenda kubisha mlango wa Imamu Ahmad. Mtoto wake Abdullah akatoka. Abdullah, naam, wasemaje? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alaykum salam, wasemaje? Akamwambia, mimi nimekuja kuomba msamaha kwa babako. Mimi ni katika mtu nilomtesa sana babako, ni katika watu waliokuwa unaniona vile nilivyo, mimi ndiye nilikuwa nikimpiga viboko babako mpaka akizimia. Nimepata habari kuwa mzee anauma, naogopa kabla hajaondoka ulimwenguni asiponisamehe mimi niko hatarini mbele ya Allah. Nimekuja kuomba msamaha. Hebu ilete imagination wewe hapo. Ni wewe sasa, babako ambiwa habari za babako. Hebu nikuone uso wako, ingekuwaje hapo? Eh? Eti wasema nini? Ushaanza ya kwanza, si ndio? Ungemwanza wewe. Wasemaje? Naam, sawa. Mwana wa mwema amekuwa mwema. Akarudi kwa babake. Kumbe babake asikie yale maneno ya yule. Akamwambia, mwambie nimesamehe duniani na akhira. Akamwambia, babangu kirahisi hivi, hata hujamuona mtu aliyekufanyia mateso, dhulma kwa ajili ya wewe ya haki, hajakudhulumu kidunia, amekudhulumu kwa ajili ya Qur'an. Amwambia, hiyo ndio nafasi nilikuwa sijaipata naitafuta. Allah asema faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na akasilihisha ugomvi uliokuweko kabisa kwenye moyo wake, basi malipo yake anaijua ni nani? Allah. Hayana kiwango. Hiyo ndo nafasi nimebakisha, nimefunga duniani, nimesubiri jela, likuwa bado hili moja la kusamehe, nishalipata mwanangu, nishamsamehe. Saumu siri zake ndio hizi nakupa leo, sio kufunga magoli, sio kufunga kama unaifunga panya na nyoka. Manake wengine ulizana, je, tumeua ngapi leo? Tushaua 10 bwana. Saumu yaua. Saumu wasema tumeua. Eh? Saumu huhuishwa, ihya'u saum, ihuishe saumu unaofunga kwa njia yako na kiu, ihuishe kwa ibada zako, ihuishe kwa tabia zako, ihuishe kwa kila kheri, ili iwe hai hii iende kuwa shafi'an laka yauma alqiyama, ikakuombea siku ya Kiyama. Ya Allah, Huyu alibaki mchana mzima na njaa na kiu, aliacha kila baya kwa ajili yako wewe, na mimi nakuomba Allah, kama alivyoacha hayo kwa ajili amefanya ibada hii yangu ya mimi kufunga, na wewe Allah msamehe. Siri ya saumu ya pili, ilinde saumu ya kwanza tumesema ni ibada, Allah amekuweka ni mtu wake kwa sababu saumu ni yake. Lakini ya pili vile vile ni ibada inayokujengea kujua malipo yake ni makubwa, hayana mfano. Ya tatu, al-ibadatu almustamirra, saumu ndio ibada inayodumu, inayoendelea. Saumu ni ibada ya kuendelea. Mfano, umeswali lini? Swala yako inaanza lini, inamalizika? Swala inaanza lini? Swala yako inaanza wapi? Naam jamani, ni njaa ama ni kutojua? Swala inaanza na nini? Ha? Qurani, tahara. Swala pale kwamba sasa kwenye tahara waweza ukazungumza ukaitikia salamu, kwenye swala utaitikia salamu? Haijaanza swala. Swala inaanza wapi? Takbiratul ihram ni ibada tabtadiu bi takbiratul ihram wa tantahi bi bisalam, si ndio? Sasa ukianza takbiratul ihram, wewe uko kwenye ibada ya swala mpaka ukitoa salamu umemaliza ibada ya nini, si ndio? Haji ina ashhur maalumat, si ndio? Ina siku zake, unaanza yaumu tarwiya, sijui ukiendelea hapo mpaka ukimaliza ayamu tashrik, haji umefanya nini? Imeisha, si ndio? Zaka ni kiwango kile cha kutoa. Zaka yako ni milioni 1, ukiitoa ikiisha, zaka imefanya nini? Lakini saumu ni ibada inabaki na wewe hata usipoifanya ile saumu. Umelala katika mchana wa Ramadhani, bado wewe waandikiwa ibada, umefanya nini? Umeelewa? Sijui wewe umelala, lakini si umefunga, unaandikiwa uko kwenye nini? Ibada. Wewe kwenye biashara wauza, wallahi nimenunua 200, lakini umefunga, waandikiwa uko kwenye nini? Tuko pamoja jamani? Ni neema, si neema hiyo? Siri ya saumu hiyo ni siri ya tatu katika siri za saumu, kwamba saumu ni ibada mustamira ya kuendelea. Unafanya shughuli zako zote, lakini madamu umefunga pamoja na shughuli nyingine, kusali huwezi waswali mara jamaa pita na juisi ombe rushie moja hiyo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, zima feni nasikia baridi, kul huwallahu, itawezekana. Lakini saumu unafanya shughuli zako na ibada inafanya nini? Inaendelea. Ni siri ya saumu, uwe nayo, ujue kwamba una jambo kubwa ambalo wewe unalifanya wakati huu, lisitoke kwenye akili yako. Lakini la mwisho kubwa katika siri ya saumu, kulingana na wakati naona ni kule kwamba saumu, kitu kinachoumiza mchana nini sana? Na kiu, si ndio? Na ushahidi watu jioni kwanza wanaingia kwenye kunywa zaidi, si ndio? Kiu inaumiza sana, si ndio? Allah kaiweka kiu ya mwanadamu kufunga kwake mchana, kamwekea pepo inayoitwa kwa jina la Rai, kata kiu. Ar-Rayyan Kiswahili ni kusema kata kiu. Rayyan imetokana na rai. Rai ni kuburudisha. Kwa kuwa umekaa mwezi mzima na kiu mchana, Allah akakujalia utaishi milele peponi ukiwa unaburudika. Tuko pamoja jamani? Siku 30 ulikuwa mchana ukikaa na kiu, lakini maisha ya milele utaingia mlango wa pepo unaoitwa nini? Ar-Rayyan, mlango wa kuburudisha tu. Hapa ni burudani tu milele, huku ni siku 30.
Na ndiyo Allah tabarak wa taala katika Qur'an, mmoja amefasiri aya hii katika mufassirini, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, kuleni na munywe. Asema hawa wataambiwa wale walioko katika babu Rayyan, ambao la yadkhuluhu illa as-saimun, mlango huu hauingii mwingine ila wafungaji, kwa sababu walikuwa atshan duniani, alikuwa atshan duniani, akhira ataingia, atakuwa Rayyan. Hii ni faida ya milele utakaoipata kwa ibada hii ya saumu. Kama umejua siri hizi, nini kinachofuata? Ni kwamba saumu kila leo itakufanya uongeze juhudi katika saumu yako. Kwa kutojulikana siri ya saumu, sisi kila leo hupunguza juhudi, kwa kuwa watu hawajui asraru siyamu. Msikiti ile Ramadhani ya kwanza ulikuwa unatosha? Na ulikuwa hautoshi, ulikuwa hautoshi. Lakini kila ukienda, hatujafika 10 la mwisho, hili la kwanza tu tayari kuna namba imefanya nini? Kuna namba imepungua. Subhanallah. Jamani, kuku ukimfunga siku tatu tu nyumbani ashazoea, asema hapa ndio kwetu, hakimbii tena. Tuko pamoja? Ukanunue kuku, upewe zawadi kuku shamba, umetembea jana. Ukija naye nyumbani, ukitaka asiondoke, utafanya nini? Utamfungia, si ndio? Siku moja, mbili, tatu. Ukishamfungua kuku anasema hapa ndio nyumbani. Wewe siku 10 umeswali, baada ya siku 10 umekimbia nyumba. We na kuku nani bora? Utakula kuku liwe wewe kama na kuku. Tumeelewana? Siri, kutojua siri ya saumu, kwamba mimi natengeneza maisha ya burudani la milele kwa hizi siku 30. Wewe unazikimbia katikati, unazikimbia mwanzo mwanzo, unakimbia mwisho. Ni kwamba hujajua asrari siyam. Umekaa siku hizi 30 atshan, umekaa na kiu, kuna milele utakwenda kuishi Rayyan fi babin min abwabil janna tusamma ar-Rayyan. Mlango huu unaitwa nini? Rayyan. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuna swali au kuhusu mada ama tuombe dua baada ya kusheke kutufungia kikao?
Swali kidogo.
Naam.
Hapa hukumu yake itakuwaje?
Yani umeamka nalo, umelala nalo, ukaamka nalo mpaka magharibi.
Nimelala nalo jana kwa magharibi leo nikazinduka
Lilimfurahisha sana huyu, eh? Hataki memory itoke huko.
nikazinduka sala magharibi. Kwa hiyo mimi leo jana nilifanya kitu fulani, lakini kumbe sikujitoharisha.
Wewe wala mkeo hakukumbuka, nyote sare sare.
Yaani sote sote tuna mukabala katika hali kama hiyo.
Hii kali eh? Wallahi mimi nasema jambo lenu tumwachie Allah, eh? Kama mmesahau hivyo mlivyosahau, mwanadamu haandikiwi kwa kusahau. Tumeelewana? Lakini mimi naona ni uzito, vipindi vitano usahau, siku mzima. Inawezekana hili lilikwenda na akili zenu hizi kabisa, sio kusahau. Iliwapa junun. Tumwachie Allah, sawa, kwa sababu katika mambo ambayo muumini haandikiwi moja ni kusahau. Unaposahau huandikiwi kosa. Tumeelewana? Naam.
Nazungumzia hapa katika kuomba dua, umesema yani uko unakaribia kufuturu unatakiwa uombe dua. Sasa nakusudia ile kabla ya azana au wakati azana inazungumza.
Pale karibu ya kuadhiniwa na mpaka kukiadhiniwa, mpaka wafuturu wanafaa kuomba dua, sawa? Kama ogopi jamaa atamaliza tende. Naam. Lakini dua ni bora kuliko tende, eh? Piga moja, omba dua zako, sawa?
Wengine bado waombe mambo mazuri ya mkazana, kaimati, sambusa, eh? Sasa utakula makaimati duniani tu wewe, una chochote? Si umeomba kaimati? Muombe Allah tabarak wa taala nafasi nzuri ya kuomba Jannatul Rayyan, eh? Atakabali saumu yako, akuweke Jannatul Firdaus al-Ala. Kuna swali lingine? Nadhani hamna, sio?